Yes, bwana, moja kwa moja kama ambavyo tuliweza kukueleza kwamba tarehe 14 ya kila mwezi wa pili basi huwa ni siku special kabisa kwa ajili ya wapendanao, kwa maana ya kwamba ni Valentine Day. Sasa kubwa kuliko ni kwamba siku hii watu wengi sana hutumia kuweza kuwaonesha wawapendao ni namna gani ambavyo wanawapenda, lakini pia vile vile kuweza kuwapa surprise kwa zawadi mbalimbali, na wengine hutumia muda huo kuweza kwenda vacation na vitu vingine vingi sana. Lakini kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava naweza nikasema nitakukumbusha machache. Hii siku bwana huwa anakumbuka mambo mengi sana, ikiwemo hii siku mwaka 2018 aliweza kuachwa na bibi Zari the Boss Lady. Sasa what the good news ni kwamba leo hii tarehe 14 ameweza kufanyiwa surprise ya kwanza tu na mpenzi wake Zuchu baada ya kuweza kupigiwa video call, na wamezungumza mambo mengi na makubwa zaidi, lakini pia vile vile kikubwa zaidi nguli wa muziki wa Bongo Flava wameweza kufanyiana hivyo ilipohitimu tu saa 6 kamili za usiku, kwa maana ya kwamba siku nyingine hiyo na ikawa tayari imekwisha badilika tarehe 14 kutoka 13, basi walifanya jambo hili kama kuweza kujaliana. Mimi kiukweli naweza nikasema mambo yanayokuja ni mengi, lakini pia vile vile nguli wa muziki wa Bongo Flava anaendelea kuthibitisha kwamba wao penzi lao ndo kwanza linaanza. Hivyo kama kuna mtu yoyote yule ambaye anaboleka na mahusiano yao basi wanampa pole sana. Lakini pia vile vile nguli wa muziki wa Bongo Flava amesema kwamba tutarajie makubwa. Kwa hivyo kitu ambacho leo hii tarehe 14 anaweza akakifanya cha kwanza ni kuweza kumsurprise mama watoto wake huyo mtarajiwa. Lakini pia vile vile imekuwa ni siku nzuri sana kwa Zuchu kwa sababu tayari inajulikana kwamba yeye ni mama kijacho. Kwa hivyo jambo hili limekuwa ni kubwa, na hivyo nguli wa muziki wa Bongo Flava anatazamiwa kuweza kufanya surprise moja kubwa sana, na tuna kumbukumbu nyingi ambazo pia Simba amewahi kufanya katika siku kama hii. Aliwahi kumpa gari mpenzi wake Tanasha Donna Oketch, lakini pia vile vile katika siku hii hutumia kuweza kuwapa awapendao zawadi mbalimbali. Kwa hivyo tunasubiri kuweza kuona kwa upande wa bibi Zuchu ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea au nini ambacho Simba atakifanya. Kiukweli naweza nikasema mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa hivyo tunachosubiri kuweza kuona nini Simba amemwandalia mama watoto wake huyo ambaye tayari taarifa za ujauzito wake zimekwisha achiwa na yeye mwenyewe Simba akiwa ameweza kuthibitisha jambo hilo. Kwa hivyo tunasema kwamba kila kitu kipo mahala pake. Sasa hii ilikuwa ni video call kama ambavyo umeweza kuona. Picha hii imeweza kupostiwa na Zuchu mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Snapchat akionyesha na pia vile vile akisema happy Valentine to my baby. Hili jambo kiukweli naweza nikasema Zuchu hakika bado anaendelea kuonesha ni namna gani ambavyo anampenda Diamond, huku akiambatanisha na ile nyimbo yake ya Utaniua. Anaelezea mambo mengi sana, anakwambia anatamani kila mmoja aweze kumuelezea namna ambavyo anampenda Simba, lakini pia vile vile namna ambavyo mahusiano yake yalivyo kwa hivi sasa. Nini maoni yako? Usisite kuacha komenti yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.